Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema kwa sababu mito ya baraka tuna Mungu. Kwa sababu mito ya baraka tuna Mungu. Nasema kwa kurudia tena, Mungu mweza juu ya mabaya yote. Mungu asiyeshindwa jambo lolote. Tumehangaishwa, tumeumizwa pale ambapo mabaya yametupata bila taarifa. Mafuriko yalitutesa kwa mara nyingi, ni mafuriko yale ambayo hakuna aliyekuwa na taarifa nayo. Lakini lolote litakalotangaza tukawa na taarifa, kwa sababu tuna Mungu awezaye, tuna Mungu asiyeshindwa. Hajashindwa ukimwi, hajashindwa COVID-19, hajashindwa nzige, Bwana asifiwe. Hajashindwa kimbunga Kenneth, Bwana asifiwe. Hajashindwa kimbunga JOBO. Haleluya! Mungu wetu hajashindwa. Leo tuko kwenye ibada, leo tuko kwenye ibada, leo tuko kwenye ibada. Tunaye Mungu asiyeshindwa. Tangazo lolote likitokea, unayetusikia katika mtandao, tupigie simu. Ukisikia habari yoyote mbaya, sisi tulio na Mungu, tupigie simu. Tunakwambia mabaya hayatakupata, mabaya hayatakupata, mabaya hayatakupata. Bwana asifiwe. Penda mafundisho ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe kanisa. Ijulikane wewe una Mungu Baba, una Mungu Mwana ndani yako. Bwana asifiwe kanisa. Maandiko ni kweli ya Mungu. Mungu hatajipinga na neno lake. Kuokoa wakati. Usipopenda ibada, usipopenda kuja kumsikiliza Mungu, Mungu ana maneno ya hatari juu yako. Na ndio maana ningeomba tubadilike ili tuwe baraka kwa taifa hili, ili tuwe baraka kwa familia yako. Penda kumsikiliza Mungu. Penda kumsikiliza Mungu. Utakuwa na uhakika pasipo kugusa utukufu wa Mungu. Mito ya baraka hatutagusa kwa namna yoyote utukufu wa Mungu kwa mambo makubwa Mungu anayotutendea. Tunamwinua Mungu asiyeshindwa, tunamwinua Mungu mweza wa yote, tunamwinua Mungu aliyetuita tukaitika, anatuita kumsikiliza, tunakuja kumsikiliza. Ndio maana mabaya yakitokea anatusikiliza. Bwana asifiwe. Unapokaa nyumbani kwako wakati wa ibada, ni Mungu amekuita. Soma Zaburi 95 kuona ni Mungu anayekuita, sio mwanadamu. Zaburi 95 mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale. Njoo kwenye ibada, ni Mungu aliyekuokoa. Yako mengi huwezi huyajui. Apendaye mafundisho apenda maarifa, maana watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni kukosa kuzijua ahadi za Mungu. Hezekia alijua ahadi za Mungu. Wakati nabii Isaya ameenda kumwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hakika utakufa. Hezekia alimjua Mungu, alijua ahadi za Mungu, akakataa kufa. Shangilia kwa makofi. Hezekia akageukia ukuta, anajua yuko Mungu ambaye hatajipinga kwa ahadi zake. Akamwambia kumbuka, kumbuka, kumbuka niliyokwenda mbele zako uaminifu. Kumbuka. Biblia inasema kalia sana sana. Bwana asifiwe. Maana alijua Hezekia alishikamana, alifanya yote aliyomwagiza Mungu, ikiwemo sadaka za kumponya katika mabaya, katika tawi. Alitoa sadaka zote, Biblia inasema aliambatana na Mungu, alishikamana na Mungu. Haiko amri ambayo Mungu alimwagiza Musa ambayo Hezekia kuifanya. Kwa sababu hiyo alimjua Mungu, alikataa. Mungu akamwongeza miaka, akamponya, kwa sababu Mungu ambaye anakuita ukimjua hatajipinga neno lake. Somee pale 95 Zaburi.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Njoni tumwimbie Bwana.
Njoni tumwimbie Bwana aliyetuponya COVID-19 wa Tanzania. Wakati mataifa mengine nyumba za ibada zimefungwa, Tanzania nyumba za ibada ziko wazi. Mungu anayeketi katika sifa za watu wake, anayependa kufanya mambo makubwa, anawaita walio watoto wake. Njooni tumwimbie Mungu nyimbo za sifa, maana Mungu anaketi katika sifa za watu wake. Usipokuja kumwimbia Mungu, unamnyima Mungu kuketi katika sifa za watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Ni Mungu anakuita njoo.
Amen.
Sasa unapokaa nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwako bila kuja kwenye ibada, utamsifu saa ngapi? Na wewe you are duty bound, uliokolewa pale kutangaza sifa za Bwana Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake.
Kwa heri leo wewe ulioko hapa, wewe uliokoka, wewe unajua hutaweza mambo magumu ya dunia hii. Hayuko daktari awezaye kusaidia na COVID-19. Hayuko mtaalamu awezaye kusaidia na kimbunga JOBO. Hauko uwezo wa kibinadamu juu ya JOBO. Mweza pekee ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ni Mungu peke yake awezaye kukuokoa na COVID-19. Ni Mungu peke yake awezaye kunyamazisha kimbunga Kenneth. Ni Mungu peke yake awezaye yote. Maana ukisoma Luka 1:37, hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Bwana asifiwe kanisa. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu anayekuita umsikilize. Ukimsikiliza, ukimtumaini, kwake hakuna lisilowezekana. Ndio maana tukijua anaweza hata kutuondolea cyclone ya JOBO, tukamwomba Mungu ameiondoa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka uone kwamba ni Mungu anayekuita. Una heri unapomsikiliza. Mithali 1:24 inatoa angalizo. Ukiendelea kufanya moyo wako mgumu, hutakwepa mabaya. Nimesema mwanadamu ameumbwa apate taabu, hutakwepa taabu. Taabu ni sehemu ya maisha yako, lakini ili kwa taabu hiyo uishinde, yuko awezaye, yuko asiyeshinda lolote, yuko ambaye ukimlilia na kumwomba atakusikiliza, atakuokoa kama alivyotuokoa hivi leo. Tumemlilia, amemsikiliza, tunamfanyia ibada. Ibada ilikuwa isifanyike, maana tuliambiwa tuchukue tahadhari, tukae mahali ambapo ikitokea tuwe salama. Tunamwamini Mungu kwamba kwake hakuna jambo gumu lisilowezekana. Tukamlilia Ijumaa, ana heri yeye asikilizaye, atakuwa salama. Utakapomsikiliza Mungu anakuahidi utakuwa salama, kama ambavyo tunakuja kumsikiliza Mungu leo hii tuko salama. Nataka uone nguvu kihalisia ya kumsikiliza Mungu, vile ambavyo kwa nguvu ya kumsikiliza Mungu leo hii Mungu ametuponya mabaya ambayo yalikuwa tupate kwa kimbunga JOBO.
Amen. Naendelea 25. Bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya misiba yenu. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na misiba yenu
Hofu ifikapo kama tufani iliyokuwa baharini.
tufani.
Bwana asifiwe kanisa. Are we together? Tuko pamoja? Hofu, I don't know kama mimi, kuna watu walinipigia simu wengi sana wakisema, hata walioko Bagamoyo wasema tumesikia mkoa wa Pwani utakumbwa na hii kimbunga, tufanye nini? Wasema tuchukue tahadhari, twende wapi? Nikawaambia msiogope, kaambia tunaye Mungu awezaye yote, haitatokea, haitatokea. Nikawaeleza kwa tunaye Mungu aliyemweza wa yote, ambaye kwake hakuna jambo lisilowezekana. Bwana asifiwe. Leo hii unashuhudia, walitaka wakimbie waende wapi? Maana mkoa wa Pwani sasa wanataka waende Morogoro, waende Kilosa, lakini yuko Mungu ambaye tukimsikiliza, hofu za tufani zikija kama ilivyokuja, atatusikia, atatuokoa kama alivyotuokoa.